Okay, anasema habari dokta, samani, nataka kuuliza kitu, naomba ushauri wako. Yaani kuna hali inanitokea kama mara mbili. Kuna muda naenda kuoga, nikinawa nakutana na uteute kama mtu ambaye nimetoka kufanya mapenzi, na wakati mapenzi sijafanya muda kidogo. Okay, kupata uteute, kujikuta umelowana katika nguo yako ya ndani au katika chupi yako. Kuna vitu viwili hapa. Moja ya kitu kikubwa ambacho baadhi ya wanawake hawakifahamu, though ni wanawake wachache ambao wanao experience hii hali katika karne yetu hii, kutokana na ulaji wa vyakula kuwa mbovu sana. Mwanamke anapokuwa katika siku za hatari, inaweza ikampelekea yeye kupata uteute kwa wingi. Yaani katika zile siku 8 za hatari ambazo mwanamke anakuwa tayari kushika ujauzito, anaweza aka experience hali kama hii. Lakini pia la pili, kama umekuwa ukiwaza sana kuhusiana na tendo la ndoa, ukitamani sana kushiriki tendo, umekuwa ukiangalia sana labda video au movie zinazokuhamasisha hisia zako kupeleka mbali na kutamani kushiriki tendo, inaweza ikakupelekea ukapata pia hali ya uteute. Lakini hayo yote yakiwa hayatokei, ukawa ni uteute ambao unatoka unaoambatana na harufu, maanake hiyo ni shida ya hormonal imbalance. Kwa hiyo pia hata unapokuwa unapata uteute ni muhimu sana uweze kujichunguza. Ukiwa ni uteute ambao ni mweupe safi kabisa kama maji na hauna harufu yoyote, hilo sio tatizo. Lakini kuna uteute mwingine ambao unatoka lakini unaambatana na harufu ambayo ni kali au unakuwa na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanamke ujichunguze unapokuwa katika hali kama hii. Lakini cha kuzingatia katika zile siku za hatari, lazima experience hali kama hii. Unapokuwa katika hisia kali, aidha umefanya romance na mtu fulani amekwambia masuala ya mahusiano, umejikuta umetamani kushiriki tendo la ndoa, unaweza uka experience hali kama hii. Tofauti na hapo, kama unaona dalili za tofauti, tuwasiliane. Kama ute wako unaambatana na harufu, uweza kuwa na shida ya mvurugiko wa homoni. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.